Advice wa Somali kwamba wasilingize kiburi kwa nchi yenye inawafanyia favor. That is very unfortunate kwamba Msomali anaanza kulecture Mkenya ati ni wa nywele ngumu kwa nchi yenye imewapatia chance wakaishi. Hakuna nchi dunia mzima yenye ishai accommodate Msomali kama Kenya. By the way, ukienda hata hapa Ethiopia, Ethiopia haja accommodate wa Somali. Ethiopia wanagonga, ukienda hii area inajiita Ogaden region, Ethiopia wanagonga na hakuna position ya maana yenye Msomali amepatiwa kwa nchi yenye inaitwa Ethiopia. Wamekaziwa kupata hata position za maana. Kenya, this is the only country in the whole world where imepatia Msomali, nchi ya Kikristo by the way, si nchi ya Kiislamu, nchi ya Kikristo yenye imepatia Msomali position ya maana kwa nchi, kwa serikali. Tulikuwa tumewapatia internal Ministry of Defense, tukamaliza akatolewa akapelekwa Ministry of Health. Aya, ukienda kwa mambo ya National Intelligence Service tumepatia Msomali, kwa mambo ya DCI tumepatia Msomali. So Wasomali wanafaa kushukuru sana by the way that tumewapatia favor, but wakiingiza kiburi, to be sincere, we will deal with them the same way wana deal na nywele ngumu kwa nchi ya Somalia. Hakuna Mkenya mwenye ana nywele ngumu ama Mwafrika mwenye ana nywele ngumu mwenye anaweza patiwa position ya maana kwa nchi ya Kisomali. Mimi sijaiona nywele ngumu kwa Somalia. I've never seen nywele ngumu yenye imechukua position ya maana Somalia. But now problem ni kwamba Wasomali wanaona hii favor yenye Wakenya wanawafanyia ni right yao, and we will tell them as a fact ile pesa na uko nini inaitwa aje, corruption yenye wanafanya Amerika, wanapata pesa ya free na wanaleta Kenya. We will deal with them. Unajua kitambo tulikuwa nadhani ati wanafanya kazi until Trump alituambia ukweli kwamba wanaenda US wanajifanya wagonjwa, wakishafanya wagonjwa wanapata pesa ya msaada, wanakuja kuturingia Kenya, badala waende wajenge kwao Somalia. We will ashame Somalia badly. Somalia are a total shame to this country and they need to understand that kama si Kenya, hata part ya masomo hawangaisoma, hata in terms of kuona progress, barabara mzuri, atmosphere mzuri bana. Kama hawa Somalia wana akili, wangeenda Mogadishu wajenge so nini, wajenge Somalia, but as long as hawajajenga kwao, wasikuje kulecture Wakenya. Wakenya wenye wameng'ang'ana kutengeleza nchi yao wasikuje. So at the end of the day we are telling Somalians, you need to behave, you need to behave, and this is the last government that will give you favor kuwapatia positions za maana. Hatawahi wapatia positions za maana kama vile hii serikali imewapatia, because Ruto does not consider meritocracy. That's why amewapatia positions za maana. But after William Samoei Ruto akitoka, tukishamtoa in 2027, group ya kina Matiang'i, group ya kina nani wakiingia na kina Sifuna, siwafichi Wasomali, the best we can be ni maybe hapa pa position ya Wetangula, National Assembly Speaker, hapo tu na Senate Speaker na maybe Attorney General, but kupatiwa sensitive dockets kama Internal Security, Ministry of Defense, Ministry of Health, Ministry of Education, you'll never get that position because you're not patriots. Shida ya Wasomali, they're not patriots in this country. They're not patriots, and that's where the problem comes in. We are dealing with a community that is not patriotic to our country. Mimi sijaiona Msomali, ukienda hapa Eastleigh, sijaiona Wasomali majirani wao wakiwa nywele ngumu. Ploti zao hawataki nywele ngumu ziishi. Aya, wasichana hao hawataki waoleke na nywele ngumu. They do not share their girls. Hao wa Rwanda wamekuja Kenya, tunaoa wasichana wao. Hawa Burundi wamekuja Kenya, tunaoa wasichana wao. Hawa Kongo wanakuja Kenya, tunaoa wasichana wao. Wasomali hata wasichana wao huwezi karibia. Wanasema hao kwamba wanachukuliwa na hao, wanajaribu kujificha na dini. But we are wondering, hao wa Ethiopia hatushare dini the same na hao wa Ethiopia pia na Wahindi. Wasichana wao wanaolewa na Wakenya na yote hao ndio wameshikilia dini hata kuliko Wasomali. Wasomali are not patriots and we don't trust them. Biashara zao nyingi wanafanya kujinufaisha, si kunufaisha Kenya. Hata in terms of ushuru, pesa yao nyingi wanaficha ndani ya mamattress na bank zao zenye haziwapatii ushuru, na hata hizo bank tunafaa kuchunguza kama they are paying taxes into our government. The key thing is Somalis are not patriots and they need to prove to us kwamba they are patriots in terms of how they behave.
Hiyo ndio kitu yenye tunaangalia. We don't have an issue with, because wasijaribu kujificha na mambo ya Uislamu. In Mombasa kuna Waislamu wengi sana, Mijikenda na Waislamu, hata hawa Maborana na Waislamu, but Wakenya wenye wako na nywele ngumu wanaishi in peace nao, na hatujaiona hata hawa Coast wakipigana na Wakenya, but hawa Somali wamejifanya kwamba hii nchi wanataka kuicontrol na yetu tuliwakaribisha hii nchi. If they misbehave, we will deal with them hardly, vile Moi na Kenyatta walideal na vile Uhuru alideal nao, na tunaomba sana one time ikuwe reality, kina Matiang'i warudi, ndio Somalis can be taught a lesson, wa realize kwamba Kenya si Mogadishu. Kenya ni nchi tofauti sana na vile hao wanafikiria Mogadishu. Wameshindwa kurun Mogadishu, wanakuja kukusumbua sisi hapa Kenya. They need to behave and shame on you. We do not need you kuongeza salary. We need you kuweka policies zenye zinafaa kwa nchi. The greatest problem na hii nchi ni policies zenye William Ruto anaweka. You have wrong ways of collecting tax. Umeovertax Wakenya. Sasa wewe ukisema kwamba umeongeza mshahara na umeincrease na taxes zenye umeweka ndo zinapunguza hiyo salary yenye mwenye biashara, mwenye kampuni ama mwenye biashara anaweza lipa mfanyikazi. What are you saying? When the cost of production is high, then it means kwamba precisely wafanyibiashara watalipa wafanyikazi yao vibaya. We do not need a president kuadvise vile mshahara italipwa. We need the president to put a right atmosphere. And how do you put the right atmosphere? You put the right policies. Our tax policies are totally wrong. Totally wrong. Totally wrong. Ukiangalia VAT iko juu. Ukiangalia cost ya fuel products, saa hii ametupigia kipindi kwanza, amepunguza from ilikuwa ni 16% to 8%. But now the problem is this, William Ruto, there is no way unaweza anza kufanya hizi vitu when imebaki one year to election. Saa hii ndio unaanza kutupigia kipindi. Oh, unatuambia kwamba umeenda kulaunch project ya barabara ya reli sijui ya barabara. But I'm asking you, for 4 good years William Ruto umecollect tax hii nchi. 4 good years umekopa mpaka deni, pesa yenye umekopa peke yake for 4 good years ni 5 trillion shillings, meaning ni kwamba nearly 65% ama 60% ya pesa yenye Uhuru alikopa for 10 good years. Ulikuwa unatuenjoy kwamba umelipa deni. Bana William Ruto, tunaona kwamba ukilipa deni, wewe niambie kweli, allocation ya State House, pesa yenye iliallocatiwa for one full year, William Ruto unaimaliza in 10 months sababu ya kupeana handouts pale State House, then unatuambia unalipa deni. Unalipa deni gani bana? Aya, kidogo kidogo tunasikia kwamba deputy president wako Kindiki anatumia 8 million per day kwa kupanda chopa, na unatuambia unalipa deni. Saa hiyo watoto 800,000 wanakosa kwenda shule. Bana William Ruto, you have proved to us that you are very incompetent to run this country. And the greatest problem we have with you is the bad policies. You have no idea to run our economy. Aya, tutoke hapo, twende kwa health. Health yetu saa hii SHA imekuwa ni gambling. Walimu juzi ulikuwa tuambia SHA kwamba ina function. Walimu wamestrike wakasema kwamba hii SHA haifanyi vizuri compare na NHIF. Yetu ilitumia 104 billion shillings ku transition NHIF to SHA. So unge improve. Unge improve, my friend, but William Ruto, because you are very greedy, ukaamua kuchapa kipindi na sisi. Enda kwa education, walimu juzi wamestrike kwamba unawapatia mwalimu sijui wa junior secondary analipwa 17,000. William Ruto, there is no government since 1963 yenye shaiweka budget kubwa sana kwa education kama hii, but hiyo pesa yote yenye umeweka kwa education, how comes hai add value kwa mwalimu wa kawaida, mwalimu wa hapa chini? How comes you're not building schools? Wewe unatuambia unajenga ma classrooms, but mashule in Baringo, shule in Turkana, shule in Samburu, shule in Northeastern, shule in Lamu haujajenga, hauja construct mashule huko. Wewe unaendelea kujenga mashule, ma classrooms hapa Nairobi. We are asking you one fact. Kweli hii pesa yenye una allocate kwa education ni ya kuchapa vipindi na classroom? This government has allocated only this financial year more than 700 billion. Ilikuwa 702. Aya, for the last 3 good years umeweka nearly 2 trillion kwa education. Hiyo pesa yote yenye umeweka kwa education, William Ruto, hiyo pesa yote imeenda wapi? Kama walimu hawapati salary vile inafaa, kama mashule hazijengi vile inafaa, kama wanafunzi hawapati capitation vile inafaa, where is all that money going? Aya, allocation yenye imeenda kwa health is nearly more than 500 billion for the last 4 good years yenye umekalia power. Where is our money going? Hii pesa yote inaenda wapi? Hii pesa yote inaenda wapi? Bana William Ruto, you are a total shame.
And we are not telling you kwamba tutavote one term only because of one thing. Hauna goodwill na hii nchi, hauna goodwill totally na hii nchi, and that is the reason why tunasema one term. Group ya kina Sifuna and group ya kina Matiang'i and group ya kina Kalonzo, there are people who have proved kwamba wana wananchi. But William Ruto, my friend, wewe ni with your cronies, all you just do ni kuita Wakorino pale State House na